Kati ya mambo mengi sana ambayo yanawatesa watu katika maisha yao ni maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani yanakutesa wewe, unajikuta sasa hauna amani, hauna furaha. Maumivu ya ndani yanasababishwa na jinsi ambavyo labda pengine kwenye maisha yako uliumizwa na mtu fulani, ukambeba kwenye moyo wako na ukasema kabisa huyu sitamsamehe. Labda pengine uliumizwa na mapito fulani kwenye maisha yako, unajiona kama wewe haufai kabisa. Ukikumbuka mapito fulani ambayo ulipitia, unaona kama wewe si kitu. Lakini pia kama kuna mtu ambaye aliwahi kukuumiza huko nyuma kabisa, ukimkumbuka, unahisi awe hapa, awe karibu na wewe, umkate hata panga. Au akifika karibu na wewe unahisi hata umuue tu, unasema kabisa ningekuwa na uwezo ningemnyongelea mbali. Maumivu ya ndani. Kuna vitu ambavyo umevipitia na vikakuumiza kweli. Au labda pengine uliachwa na mpenzi wako. Baada ya kuachwa na mpenzi wako, ulitamani kabisa unywe sumu, au ulishakunywa kabisa, watu wakakusaidia. Baada ya kwenda hospitali watu wakakusaidia, mwisho wa siku ukapona. Au vyovyote tu, kuna namna tu yoyote ambayo kwenye maisha yako ulipitia. Hali hii sasa inaleta tatizo, inakuwa ni shida kwa watu wengi sana. Lakini pia tunaona kwamba kuna wengine ambao wakipitia kwenye shida hiyo wana maumivu ya ndani, unajikuta sasa wanaingia kwenye mambo mengine ambayo hayafai. Unajikuta sasa unavuta bangi, unakunywa pombe, unavuta sigara, lakini pia unakuwa unasikia kengele masikioni kama kengele inalia, au unasikia milio milio fulani kwenye masikio yako, au dalili nyingine nyingine kwenye mwili wako ambazo hata wewe mwenyewe hukuwahi kuzitegemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maumivu ya ndani. Kuna watu ambao umewaweka kwenye moyo wako na wakakusababishia wewe kuumia. Sasa unajikuta sasa inakuwa kama ugonjwa. Tambua kwamba maumivu ya ndani yanasababishwa na kumbukumbu ambazo zinakuwa ni mbaya, zinazotokana na habari zilizofichika, zilizowahi kukuumiza katika maisha yako. Matukio haya unajikuta sasa unaweza ukayafahamu au usiyafahamu. Mtoto akiwa tumboni anaweza kupata majeraha ya ndani. Kwa mfano, labda pengine kama uliwahi kupanga kwamba unaitoa hiyo mimba, labda pengine unaona wewe ni mwanafunzi, au pengine unaona hiyo mimba ulibakwa, au labda unaona kabisa hautaweza kulea huyu mtoto, au labda unaona kuna baadhi ya shida ambayo unayo. Kwa hiyo sasa unaona bora utoe hiyo mimba, au mwanaume amekukataa na hiyo mimba ameikataa, unaamua utoe mimba. Sasa unavyokuwa umepanga kwamba utoe mimba, mtoto tayari anakuwa na majeraha tangu tumboni. Tayari anakuwa na majeraha tangu tumboni. Kumbuka kwamba mtoto anaanza kulelewa tangu tumboni. Usiseme kwamba mtoto analelewa sasa baada ya wewe kumzaa. Hapana. Mtoto anaanza kulelewa tangu akiwa tumboni. Na ndio maana unaaswa kabisa, kama unataka labda pengine mtoto wako awe mtumishi, unaweza ukaenda kumsemesha. Unashika tumbo hivi, kama wewe ni mama unashika tumbo lako hivi, unamsemesha wewe mtoto, labda pengine umeshika na Biblia, unamwambia wewe mtoto, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu, wewe utakuwa mtu fulani. Kwa hiyo unakuwa unamsemesha kwa namna hiyo. Au wewe baba unaweza ukaenda ukashika kwenye tumbo la mama ukasemesha, unamsemesha kwa sababu mtoto huyo tangu tumboni ndo anaanza kulelewa. Kwa hiyo sasa, na ndio maana unashangaa mtoto kuna baadhi ya wakati anakuwa anacheza cheza huko tumboni, analuka luka, anacheza cheza, unabaki kushangaa. Lakini kumbe ndivyo ambavyo ilivyo, mtoto anaanza kulelewa tangu tumboni. Kwa hiyo sasa, kwa mfano tuchukulie mfano, kama mama ambaye unanisikiliza, ukiwa na hasira, mtoto tumboni anacheza cheza. Ukiwa na hasira, mtoto hawezi akacheza cheza tumboni. Jaribu kufanya experiment. Jaribu kujifanyia wewe mwenyewe utafiti. Kama wewe ni mjamzito, jifanyie utafiti. Je, ukiwa na hasira au ukichukia, mtoto tumboni anacheza cheza? Lakini pia jaribu kufanya utafiti ukiwa na furaha, Mtoto anacheza cheza tumboni? Utakuja kutambua kwamba ukiwa na hasira, umeumizwa, umepigwa na mambo mengine ambayo labda pengine umeyapitia, hayo mambo ambayo wewe unayapitia na ndivyo ambavyo mtoto atakuwa anayapitia tumboni. Wewe ukiwa unalia, unaumia, umeumizwa, mtoto naye achezichezi. Kwa hiyo sasa, na ndio maana tunasema kwamba mtoto na yeye anapitia hayo mambo, hayo majeraha anakuwa nayo. Kwa hiyo na ndio maana mtoto ameshazaliwa tayari na akishafika kwenye umri fulani, yani anajikuta tu anajitenga tenga, anajikuta tu hana furaha, hana amani, na yeye mwenyewe hawezi akajieleza, yani hawezi, kwa sababu hivyo vitu vilifanyika kipindi yupo mdogo. Kwa hiyo anakuwa hajui. Kwa hiyo ndio maana anakuwa sasa hawezi akaelezea, tu anajiona, anajishangaa, mbona mimi nina hasira hasira? Anakuwa anashangaa, mbona nina hali ya kukata tamaa? Mbona najiona kama ninajitenga tenga hivi, sichangamani na wengine? Kwa hiyo sasa ni jinsi ambavyo mtoto huyu kipindi ambacho yupo katika malezi haya, yupo tumboni, kuna mambo ambayo yalitendeka. Kwa hiyo sasa unashangaa huyu mtoto mwenyewe anakuwa anajiuliza kwa sababu na yeye hajui, haelewi. Ila sasa endapo mambo haya yangempata kipindi ambapo yeye amezaliwa na anajielewa, basi angejua kabisa, aha, kumbe kuna jambo hili ambalo nimekutana nalo na inabidi sasa nimsamee mtu fulani, au kuna maumivu ya ndani ambayo niliyapitia kutokana na jambo fulani ambalo nililifanya au nilifanyiwa bila mimi kupenda. Tunaona pia hata ukienda kusoma Ayubu sura ya 3, Ayubu anakuwa analalamika, anasema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, wala mwanga usiiangazie, ishikwe na giza. Kuna wakati pia unaweza ukajiuliza ukasema, mbona mtoto wangu amebadilika? Mbona mtoto wangu amekuwa shoga? Au unashangaa mtoto wako anafanya mambo ya uzinzi sana, na unabaki kushangaa, mbona hata mimi sikuwa hivi? Unashangaa, mbona kwenye ukoo wetu hakuna mtu wa namna hiyo mwenye tabia kama hizo? Au unakuwa unashangaa, mbona huyu anakuwa anajitenga? Sasa ukishakuwa unajiuliza hivyo, jaribu kutafakari wewe kipindi ambapo upo mjamzito, kipindi cha ujauzito wako ilikuwaje, ulikuwa unaishi vipi? Kwa hiyo sasa ukishajaribu kutafakari utajua kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilimletea huyu mtoto maumivu. Vilimletea huyu mtoto maumivu. Na jambo ambalo mtoto huyu litamsaidia ni kumuombea baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia yeye kupingana nayo na kuepukana nayo, kama kujitenga, kuwaza sana na kuumia baada ya kufanyiwa mambo mengine mengine mtoto huyo baada ya kuwa mtu mzima. Kwa hiyo kama bado akiwa mdogo unaendelea tu kumuombea, mwisho wa siku sasa kama atakuwa na akili timamu, basi unaweza sasa kumfundisha baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia yeye kuweza kuachilia baadhi ya vitu ambavyo labda pengine anakuwa anaumizwa huko shuleni au aliwahi kuumizwa na baadhi ya watu, marafiki, ndugu na watu wengine. Kwa hiyo sasa unajikuta sasa anayaweka moyoni, hayo yanaendelea kujengeka sasa kwenye moyo wake, mwisho wa siku yanakuja kuleta tatizo kubwa sana. Unashangaa sasa mtoto mdogo ana magonjwa makubwa makubwa kama presha, kisukari, moyo. Unabaki kushangaa huyu mtoto mdogo haya magonjwa ameyapata wapi? Hatukatai kuna magonjwa mengine ya kurithi, ila sasa kuna magonjwa mengine ndo hayo ambayo yanasababishwa na maumivu ya ndani. Kuna watu wengine ambao wanateseka sana na maumivu ya ndani baada ya kuona kwamba hali yao ya maisha inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa wanakosa furaha, wanakosa amani, mwisho wa siku wanajiona kwamba hawafai, lakini pia hata usingizi unakuwa hauji kwa sababu wanakuwa wanawaza chakula hamna, kila kitu hakuna. Kwa hiyo unakuwa tu ni mtu wa kuombaomba muda wote. Sasa watu wanakuwa wanateswa na mawazo, lakini mtu mwingine maumivu ya ndani anayapata labda baada ya kubakwa, labda akabakwa na mzazi, kabakwa na ndugu, kubakwa na jamaa, rafiki, kubakwa na mtu ambaye humjui. Hayo nayo pia yanasababisha maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani pia yanakufanya wewe uweze kusumbuliwa na magonjwa ambayo yanakutesa wewe kwa muda mrefu.
Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye umekata tamaa kabisa, kwa sababu baada ya kuona kwamba magonjwa haya yanakutesa wewe kwa muda mrefu, huponi, muda wote unawaza, muda wote unajiona huwezi. Kwa hiyo sasa inakuwa ni shida kubwa sana. Lakini pia inakuwa ni tatizo la ndoa yako. Hilo linakuja kukuletea wewe shida kwenye ndoa yako, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye una maumivu ya ndani. Kama una maumivu ya ndani, utakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa kujitenga, utakuwa ni mtu ambaye huna amani, utakuwa unaishi kwa kulalamika lalamika, utakuwa unaishi kwa kumuona kila mtu hafai. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakayekuwa anakuja kwako unamuona hafai. Itakuja kuleta tatizo kwenye ndoa yako, kwa sababu ndoa inahitaji watu kuweza kuishi kwa furaha. Sasa wewe ukiangalia maisha yako uliyoishi, umepitia shida mbalimbali, na shida hizo zikakufanya wewe uwe na maumivu ya ndani. Kwa kweli utaiona ndoa ni mateso, ni mahangaiko, kwa sababu kwenye ndoa mnakuwa ni watu ambao mnashirikishana, mnakuwa watu ambao mnaelekezana, mnasaidiana, mnaonyana. Kwa hiyo wewe kwako itakupa shida, kwa sababu maisha yako wewe umezoea kujitenga, kuishi peke yako peke yako, na mambo mengine unafanya wewe kama wewe. Kwa hiyo inaleta shida sana kwa wale ambao wapo kwenye ndoa au kama unataka kuingia kwenye ndoa.